Asifiwe. Nina maneno matatu ambayo inatoka kitabu cha Nehemia chapter 1. Ujenzi. Nehemia alipoangalia ukuta akaona ukuta inatakikana kujengwa. Kama vile sisi tunaangalia leo ukuta ya annex inatakikana kujengwa. Kitu cha kwanza alijenga kwa maono. Hata sisi kama hauna uwezo, kwa neema ya Mungu una maono. Na ukiwa na maono utangulishe Mungu, atakufungulia njia, utapata uwezo wa kujenga. Sisi tuna maono, na maono haya tumeambiwa ni ya milioni 5, na Mungu ndiye atatuwezesha. Kitu cha pili, Nehemia aliweka maombi na toba. Hata sisi sio mpango peke yake, tunaomba Mungu atatuwezesha na tutakamilisha kwa jina la Mungu. Jambo la mwisho, Nehemia akachukua hatua. Wanasema the road to hell is littered with good intention without action. Unaweza kuwa na nia mzuri lakini hauna matendo, inakuwa kazi bure. Nashukuru wote mmeweka matendo mpaka Disemba, mpaka Novemba, na Mungu atatusaidia. Kwa sasa kazi yangu ni kidogo sana, nataka kuombea. Najua waliombewa wale ambao walitoa sehemu hii, naomba watasimama tu pahali waliko. Tuendelee na maombi ya kushukuru Mungu na kuombea baraka. Jina ndio itanipita kidogo, ilikuwa mzee David Yego. Bwana.